Tunakupenda wewe, tunataka kuwa advisor wetu kama kukaa kwa Linda Mwananchi. Wewe ndio kukaa yetu kuja kuadvise huku vijana. Mambo ya kuanza kutangata, utakufa mapema, stress itakumaliza mapema. Oburu sisi najua naambianga Oburu kila siku watu wanasema ati mimi natusu Oburu. Mimi sikuangi natusu Oburu. Na Oburu utakimbia mbio. Kama hivi ndo wanakudanganya akina Gladys Wanga. My friend, hauna bahati. Wewe umezoea kitu ya kupewa ya bure. Sasa unataka kukang'ang'ana na wale vijana wanatafuta uongozi. Oburu, ende nyumbani uchunge mbuzi. Hiyo ndo kazi mzuri unaweza fanya kwa saa hii. Kwa sababu Oria Bim anakuja kukupeleka Siaka pale nyumbani kwako.
Kabisa. Ndio kuna akili.
Kwani wewe unafikiria saa hii ona Oria Bim ndio huyu hapa. Ukimwangalia ni mtu mwenye amesoma, hata wewe sijui kama umesoma. So Oria tunataka kukutuma pale Siaya, ukifika pale Siaya, peleka Oburu mbio. Unajua hajui kukimbia. Umpeleke mbio ili hajawahi enda.
Amoro me.
Mimi nikimaliza nataka kuambia Gladys Wanga.
Huyu ndio mlio ako na akili.
Wewe advisors yako ndo mbaya. Kama wewe unaweza advise Mheshimiwa Oburu hadi sasa wewe anza kujitoa. Wewe sasa mlikuwa mnatafuta pawa gani? Saa hii Oburu anaanza kulia kwa sababu ameona ile kiatu Raila alimwachia ni kubwa kuliko mguu yake. Sasa Oburu, tafadhali kuja nyuma ya Sifuna, kuja nyuma ya Orengo, kuja nyuma ya babu akuongoze, kwa sababu wewe kawaida umezoea kuongozwa.
Julieta amenyamaza.
Oburu huwezi ongoza mtu. Mtu kama wewe mwenyewe huwezi ongoza nyumba yake isimame, utaenda kuongoza watu wa nyumba ingine? Oburu, sisi tunakupenda wewe, tunataka kuwa advisor wetu kama kukaa kwa Linda Mwananchi. Wewe ndio kukaa yetu kuja kuadvise huku vijana. Mambo ya kuanza kutangata, utakufa mapema, stress itakumaliza mapema. Oburu sisi najua naambianga Oburu kila siku watu wanasema ati mimi natusu Oburu. Mimi sikuangi natusu Oburu. Najaribu kukuambia ndio ufikishe miaka 100 years uone hao vijana akina babu 2032 unajua wanachukua hii uongozi. Unajua babu Sifuna wakikula hii ya 2027, Sifuna amesema tu anaenda term moja, alafu anaanzia babu. Sasa unataka uone babu akiwa president. Oburu, sisi tunakuadvise kuja uone babu akiwa president.
Mwambie tena.
Mambo ya Ebola nikimalizia tafadhali. William Ruto amechukua pesa yote ya Ebola. Ndio amefund kina Oburu waende nayo kampeni. Ndugu zangu wengine ndio hao wamefika, wametoka Kisumu wamepewa 2,000 2,000. Sasa ile pesa ya Ebola ndio imeanza kutumika vibaya kwa hawa ndugu zetu wenye wametoka Kisumu. Sasa mmebebwa na roli ile ya miwa, badala ya ubebe miwa inaenda kubeba ndugu zetu hapa. Wana wametembea kwa hiyo trakta kutoka Nairobi mpaka wapi? Walikomboa trakta kukuja kuwabeba. Ukimwangalia saa yako na vumbi mingi kabisa. Sisi tunataka kuambia Oburu, ulipewa 200 million. Kwani 200 million haziwezi chukua manisa ni hapa? Ndio ende utaanza kutafuta matrela huko.
Super Metro.
Anatufunza.
Sisi tunataka kuambia Oburu, wewe ndio umeangusha jamii ya Nyanza.
Leo umeonea Oburu.
Umeangusha jamii ya Nyanza bwana.
Yeye ndiye party leader. Ni ukweli.
Si Oburu ndiye anajiita party leader. Kwani Linda ground nani ndio party leader? Si ni Oburu?
Eh, wewe ongea bana.
Sasa kama Oburu unaweza chukua trakta kuja kubeba ndugu zetu hapa, unafanya makosa.
Hatuko Linda ground.
Sasa sisi tuko na msimamo moja. 2027 Oburu, William Samoei Ruto mnaenda nyumbani.
Kabisa.
Kama Ruto anataka kutujengea ati barabara itoka hapa Rironi iende mpaka pale, hiyo barabara nani atapitia hapo kama unataka kuua watu na Ebola? Nani atatumia hiyo barabara? Unajenga SGR iende Kisumu. Na Ebola ndio hiyo umetaka kupeleka mpaka Robert Alai, mtu mwenye ukimwangalia hivi nafikiria ni mtu ako na akili. Anaongoza wale watu wamesoma matajiri pale. Nikafikiria pia labda anaweza tumia ile hekima juu ya sababu anaongoza matajiri pale, afikirie. Anasema ati quarantine ipeleke Kisumu. Uko na akili mzuri wewe? Robert Alai, endo aanze kutumia akili, ama tutakuja kukunyoa na chupa wewe. Au utumie akili. Hao watu kutoka Nyanza sijui shida yao ni gani. Asante sana.
Asante, asante, asante.